Yeah, karibu Njiapanda Technology. Yeah, nataka leo tuone namna ya kutumia hii Biashara Smart. Biashara Smart ni mfumo ambao tumeudesign ili kuwasaidia wafanyabiashara, hasa hasa wanaofanya biashara za supermarket, biashara za maduka na service nyingine. Kwa hiyo utaenda kuangalia hatua kwa hatua namna ya kutumia hii Biashara Smart, kuanzia namna ya kucontrol watumiaji, control madeni, control biashara kwa ujumla na mambo yanayohusiana na biashara. Kwa sehemu ya kwanza kabisa, mtu wa kwanza kuingia ataingiza hapa jina la kutumia, ambapo ataingiza neno admin, alafu hapa ataingiza password ambayo anatumia. Huu ndio muonekano wa mwanzo kabisa. Itafungua hivi na kisha itamletea button za kuonesha mauzo, bidhaa, ripoti ya mauzo, madeni, matumizi, kuangalia matumizi, kuangalia watumiaji, kuongeza watumiaji na wasambazaji. Kitu cha kwanza kabisa ataanza kusajili watumiaji. Kwanza kama kuangalia watumiaji ambao wapo, nita click hapa mara moja. Hawa ni watumiaji, jina, cheo, jina analotumia katika mfumo, na huku kuna maamuzi. Anaweza akabadilisha password ya mtumiaji au anaweza akamfuta mtumiaji kwenye mtandao kama hayupo. Na vile vile anaweza kaongeza mtumiaji hapa. Kwa hiyo nirudi nikuonesha namna ya kuongeza au kumsajili mtumiaji ambaye ni muuzaji. Utakliki hapa mara moja kwenye ongeza mtumiaji na kisha utajaza kinachotakiwa katika hii fomu hapa. Kinachotakiwa katika hii fomu hapa, cha kwanza utajaza jina lake. Kwa mfano jina lake anaitwa Irene Juma. Position yake au nafasi yake, huyu ni cashier. Admin ndo manager wa mfumo, kwa hiyo utajaza cashier. Kisha jina analotumia ni Irene. Ni vizuri kaandikwa kwa herufi ndogo ili isimchanganye wakati anaingia. Na neno la siri utajaza hapa neno lake la siri ambalo atatumia, na kisha utaklik mara moja save. Tayari Irene ameingia kwenye mfumo. Ukija kuangalia hapa utamuona huyu mtumiaji huyu hapa chini, Irene Juma, cashier, jina lake la kutumia ni Irene. Unaweza ukabadilisha password yake kama ameshindwa kuingia kwa kuklik hapa mara moja, kisha utambadilishia password hapa, kisha utaklik sehemu imeandikwa save. Au kama ameondoka au ameacha kazi, utaklik hapa mara moja ondoa. Utaulizwa, je, kweli unataka kumuondoa katika mfumo? Utasema okay. Ukisema okay, unaona tayari amekushaondoka. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuangalia namna ya kuangalia watumiaji na kuongeza watumiaji katika mfumo. Lakini vile vile tutaenda katika sehemu ya pili ambapo utaona namna ya kucontrol bidhaa. Tukutane katika sehemu ya pili ya namna ya kucontrol bidhaa.